Right now it seems like Shabana wamepata at least a good form ya wameanza kujielewa kidogo since the beginning of the season. Saizi Shabana in the last 10 games wamewin 3, wamedraw 3, wame lose 1, which is good, na wamekuwa wakicheza vizuri of recently, wamekuwa wakitumia uwanja wao wa nyumbani, but the last game dhidi ya Sharks walidraw, which was a good game. Shabana dominated the game but hawakuwin game despite of their walikuwa home. Na Shabana is one of those teams that no one wanted to go to relegation because it has a big capacity, wako na mafans wengi, so it's a good team. Na sasa hivi wanaangazia tu kusalia katika ligi, wako nafasi mzuri, nafasi ya 7 kwa alama 28, alama 9 nyuma ya viongozi Tusker na Kenya Police ambao wanashindania alama magoli tu. Na timu ya Shabana ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu, na capacity ya Shabana inawaruhusu kucheza michuano ya shirikisho na CAF Champions League barani Afrika. Na kila mtu itakuwa furaha kubwa sana kuona timu ya Shabana inazidi kufanya vizuri na kusonga katika hatua zitakazofuata. Shabana, Gor Mahia ni timu ambazo kila wakati tunahitajia tuzione katika ramani ya Afrika au ramani ya Kenya katika mpira wetu. Mpira wa Kenya unakuzwa na vilabu kama hivi, vilabu kama Shabana, Gor Mahia na AFC Leopards. Ni timu ambazo ni community clubs, na Shabana, kila ambacho Shabana wamekuwa wakikosa ni ushambulizi wa umaliziaji wa magoli, ndilo tatizo ambalo Shabana wamekuwa nalo. Shabana asiposhinda mchezo anaweka clean sheet, asiposhinda mchezo anaweka clean sheet, kitu ambacho ni mzuri zaidi katika timu ambayo bado inajitafuta kama Shabana. Na wako na mwalimu mpya, na I think iwapo watakuwa wanaendelea hivi jinsi wanavyoendelea, watakuwa wanafika mbali. Ligi haiko mbali, alama 9 nyuma wa viongozi Tusker na Kenya Police, alama 3 tu nyuma ya viongozi Gor Mahia ambao wako na alama 31. Na nahisi ligi is a good interesting league. Gor Mahia title race ni kama imeshaanza kumtoka, lakini yote 9-10 lazima tukubali Shabana ameanza kurejesha makucha yake.